Kwa jina naitwa Livin Joseph Com, ni afisa uhusiano wa chuo cha SAUT Mwanza. Chuo chetu ni chuo kikubwa cha binafsi na makao makuu tupo Mwanza, lakini pia tuna kampasi tofauti tofauti ambazo zipo katika maeneo tofauti Tanzania. Tuna kampasi 7 ambapo ya kwanza ipo Tabora ambayo inatoa programu za elimu katika mahitaji maalum pamoja na kozi za biashara. Tuna college nyingine iko Morogoro ambayo inaitwa Jordan University College pamoja na nyingine inaitwa St. Francis University College of Health and Allied Sciences ambazo hii inatoa programu za sayansi katika udaktari. Pia tuna college nyingine ambayo iko Bagamoyo inaitwa Marian University College ambayo inatoa kozi za sayansi katika upande wa elimu na upande wa statistics na computer science. Tuna college nyingine ambayo ipo Mtwara inaitwa Stella Maris University College ambayo college hii kwa mwaka huu inatoa programu maalum kwa ajili ya wanafunzi ambao wenye uhitaji. Kwa mfano, tuna programu ambayo inahusiana na mambo ya ufadhili kwa wanafunzi 1800, na hii ni maalum kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi ambao watashindwa kupata ufadhili wa bodi ya mikopo kwa ajili ya kuendelea na masomo ya shahada za juu. Kwa hiyo chuo hiki kitatoa ufadhili kwa wanafunzi wale ambao watashindwa kupata ufadhili wa bodi ya mikopo katika masomo ya shahada ya juu, wale ambao watajoin na chuo hiki cha kwetu cha Mtwara. Na pia tuna college center ambayo ipo hapa Dar es Salaam ambayo inaitwa SAUT Dar es Salaam Center, ambayo center hii inatoa programu za shahada za juu, shahada ya masters pamoja na PhD. Tuna center nyingine ambayo ipo Arusha, ambayo center hii inatoa pia programu za sheria, biashara pamoja na ualimu. Tuna college nyingine ambayo iko Mtwara, iko Mbeya, inaitwa Mbeya Catholic University, ambayo college hii inatoa programu za sheria, biashara, ualimu pamoja na sayansi ya jamii. Kwa hiyo sisi kama SAUT tumejikita katika kuweka matawi mbalimbali nchini ili kuwasaidia wanafunzi ambao wanakuwa hawana uwezo wa kwenda kuitafuta elimu sehemu nyingine ambayo ni mbali, waweze kuipata katika maeneo yao ya karibu. Ndio maana tulifungua college maeneo mbalimbali nchini. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba SAUT ni chuo cha binafsi kinamilikiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania na ni chuo ambacho kina gharama nafuu katika kutoa elimu kwa Watanzania. Na kwa upande wa utekelezaji wake ni kwamba chuo cha SAUT kinatoa pia fursa kwa wanafunzi ambao wanasoma SAUT kuweza kujua namna gani chuo kinashirikiana na vyuo vingine vya nje. Tunashirikiana na vyuo mbalimbali nchi za nje katika mambo ya huduma kwa wanafunzi na pia katika mambo ya tafiti au research, pamoja na zile tunasema shahada za juu kwa waadhiri wetu, kwamba vyuo tunavyoshirikiana navyo vipo mbalimbali ambavyo ni kwa ajili ya wanafunzi kufanya ile tunaita student and staff mobility au exchange, staff exchange au student exchange, kwamba wanafunzi wa vyuo vile vya nje wanakuja kupata fursa ya kusoma chuoni kwetu kwa muda wa miezi 6 au semista moja, na pia hawa kwetu wanapata pia fursa kusoma vyuo vya nje katika semista moja katika kuongeza maarifa na kupata pia ujuzi wa mambo mbalimbali. Na hii inasaidia pia kama changamoto kwa chuo chetu kuweza kujua kwamba wenzetu walioko vyuo vya nje wanafanyaje. Kwa hiyo pia hii inatoa fursa kwa wanafunzi pia kupata elimu ya ziada katika mambo hayo ya kimataifa zaidi. Na katika maonyesho haya ya TCU ambayo ni maonyesho ya 16 ambayo tumeshiriki mwaka huu wa 2021, SAUT tumejikita pia katika kuwaelezea wanafunzi ni kozi gani ambazo tunazitoa sisi kama SAUT na jumuiya yetu nzima ya SAUT, na pia kuwapa fursa ya wanafunzi kuweza kufanya udahili hapa hapa katika banda letu. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja hapa akishafikia, tushampa maelezo au taratibu ambazo zinapaswa kuzingatiwa kwa ajili ya wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu, tunampatia pia nafasi ya yeye kuweza kufanya maombi yake hapa hapa pale anapokuwa tayari kufanya maombi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanafunzi, wazazi waweze kutembelea banda letu la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino ili waweze kupata fursa mbalimbali ambazo tunazitoa sisi kama SAUT, kozi tunazotoa pamoja na fursa nyingine ambazo wakazipata baada ya kumaliza au kuhitimu, na pia kupata nafasi ya kuweza kufanya maombi moja kwa moja kwenye banda letu kwa ajili ya kujiunga na shahada za elimu ya juu. Kwa wanafunzi wote ambao wanapenda kujua SAUT inapatikana wapi au maombi yanafanyikaje, ni kwamba tunapatikana katika tovuti kupitia tovuti ambayo ni www.sauti.ac.tz. Akiingia katika tovuti hii ya kwetu anaweza akaona sehemu ambapo pameandikwa apply here, akikliki pale itampatia maelekezo na mwongozo mzima wa namna ya kufanya maombi. Na pia anaweza akatupigia simu Au kututumia email kwa email ambazo tumeziweka au information ambazo tumeziweka kwenye tovuti ya chuo au kwenye zile tunaita social media platform za chuo ambazo tu zipo katika mitandao tofauti. Namba za simu, mwanafunzi anaweza kutupata sisi moja kwa moja kwa kupitia namba ya simu ya TTCL ambayo ni 029 028 81 18 6 au 7, 6/7. Namba hizo anaweza kutupata moja kwa moja kwa namba ya landline, lakini pia anaweza kutupata kwa namba za simu za mkononi ambao ni 0715 91 50 05 ambao ni ofisi ya usajili SAUT, na pia kupitia email ya chuo ambao ni sautimalimbe@saut.ac.tz. Kwa mawasiliano haya anaweza kutupata kwa njia hizo tatu ambazo nimezitaja. Asante sana.